Wa guys, finally Kanyari ameongea na Kanyari anasema kama kweli hiyo maneno yenye Shiru Stuart anasema ni ya ukweli, heri yeye achukue watoto wake akae na wao kwa sababu bado wako hai. But guys, do you think hawa watoto wataitikia kukaa na Kanyari? Now that walisema ati waliambiwa sijui wakienda kwa hiyo mansion watatolewa kafara. Are these kids being manipulated ama kunaenda aje? Hebu mniambie ni wapi mulisikia? Guys, si hata mnaonanga vitu za stepmothers, stepfathers vile huwa wanafanyia watoto. Eh? If at all this Chiwawa is not taking advantage of these kids, he should release the kids waende wakae na biological father. Mbona huwa anakatalianga watoto? Now that Kanyari alinunua nyumba ya 90 million na tukaenda mpaka akatuonyesha, mpaka Sky alienda huko akatuonyesha, but tangu hiyo siku watoto waliambiwa ati watatolewa kafara. Haki huyu Chiwawa tutamfanyia nini ndio aachilie watoto wa wenyewe? Kanyari ameongea na ameongea, ako na machungu sana Kanyari. Na hata amesema yeye hataki hizo stories zenye zinaendelea kwa social media, lakini najua anangojea Sunday ifike. Sunday story itakuwa ni hiyo. Haki hawa watoto wa Betty Bayo, Mungu awaonekanie. Hawa watoto hawaambiliki. Kwanza Sky, manzi Sky huwezi muadvise. Na akiona una muadvise anakuexpose. We, sijui kama hata Kanyari akichukua hawa watoto watawezana na wao ama wataenda tena waanze kumwaibisha. Mnaniambia huyu mtoto ako 13 years. Hey, enyewe huyu mtoto ni short wire. Huyu mtoto, kuna watu wanauliza huu, mbona huyu mtoto ako na makucha, mbona ameshuka hiyo nywele? Wako mid term, wako wamefunga. Kumbuka wao wanasoma international school. Sio kama hao wenu. Sky na Dani wako international school. Lakini pia mimi nashindwa kabisa, imagine nashindwa kuelewa. Ni aje mwanaume mwingine ati atakatalia watoto wenye si wake. What if hawa watoto watakuwa wakubwa na wakuje wakukatae wakuruka kipetro kiyesu? Mimi kama if I were Chiwawa, mimi ningekuwa nishaenda kabisa na nikawaachanisha hapo. Sasa unakataza watu wa familia wakikuja hata kuona watoto na ni wao waje. Kwani we ni ibilisi, shetani ashindwe katika jina la Yesu, pepo. Ai, sijawahi ona hii, ni maajabu. Tash mwenyewe ako na bibi huko USA na alimwacha. Sasa sijui huwa anamsaidia ama waliachana completely. Na ujua ako na watoto wazuri wanamfanana kabisa. Lakini anataka hawa wa Kanyari. Muliona alikuwa ametredishwa recently huko USA. Ikisemekana yeye alikuwa anakula madaktari wa huko. Chiwawa ni ule mtu mwenye atakaa chini akukule, akukule, yani akukule kimfuko. Yani umulishe. Sasa alikuwa amekaa na Betty Bayo kwa sababu Betty Bayo alikuwa mwenye bidii. Betty Bayo alikuwa ana kampuni yake ya mashamba. Betty Bayo ako na mashamba, Kirinyaga ako na shamba na mali alizikwa huko mali tulimzika ako na shamba pia. Hey, Wakenya, hawa watoto wa Betty Bayo, I think they are not okay. They are not okay. Hawa watoto watagrow wakiwa aje jamani? Haki Mungu tu atusaidie. Mungu tu atusaidie. Na hapa kuna siri ficha guys. Unaona kwa hii maneno kuna kitu tunafichwa na siku moja tutajua ukweli. Unakumbuka Kindiki alitoa 5 million, Ruto akatoa 5 million na Uhuru Kenyatta akatoa 10 million. Na hizo pesa sijui walieka kwa akaunti ilikuwa inaitwa aje, sikumbuki. Kama unaweza kumbuka uniambie hapo kwa comments. Pesa zikasemekana ni za watoto za kwendaka trip kama wanataka kwenda wapi.
Guys, ndio nawauliza, how sure are you that hizo pesa ziko? Hata afadhali hizo pesa zingepewa Kanyari. Afadhali biological father akikula hizo pesa kuliko stepdad. Hawa watoto watakuja kuachanishwa vibaya na huyu chiwawa. Haya, nyinyi ngojeeni. Huyu chiwawa ako na mission. Sioni vile unaweza kuwa unapenda watoto wenye sio wako kushinda hata biological father. Vitu zitakuja kulipuka hapa, na ndio maana mnaona Shiru wa GP yeye alitokanga kwa hii mix kabisa na akaenda akamute, akanyamaza completely. Akanyamaza completely. Eish, kama hukuwa kwa hiyo live ya huyo mtoto usiku manzi, you missed a lot. Mtoto ako trained, mtoto ako manipulated, amekuwa brainwashed bana. Mpaka ati wanaambiwa msiende kwa hiyo mansion, mtaenda kutolewa kafara. Who does that? Kwani huyu chiwawa anatumia nini? Anatumia nini kwa hawa watoto? Nimewaambia muombe sana Mungu asiwachukue muache watoto wenu wakiwa wadogo hivyo. Muombe sana. We Kai. Kai. Na vile watu walisimama wengi. Watu walisimama wengi sana. Ati oh, tutasimama na hii familia, tutasimama na hawa watoto. Hawa watoto wakitaka kwenda international trips, tutakuwa we will be there for them. Oh, hawa watoto wakikosa school fees, we will be there for them. Oh, hawa watoto siku ya mazishi kumbe kuna kuanga ni ma empty promises zinakuanga tu. Hazikuangi za ukweli. Now I know. I'm just learning slowly by slowly. No hurry in Africa. We, tuombee watoto wa Betty Bayo, ni kubaya, ni kubaya manzi. Kanyari yeye ameongea na ni kama anaangalianga tu kwa umbali, lakini Kanyari ni kama anaogopanga Sky. Sky anawezana tu na huyo chiwawa. Anyway, mimi naweza sema pia wacha watoto wakae mahali wanajisikia wako na peace of mind. Juu ni kama hawapendi Kanyari. This Sky is very sharp. Huyu ni sharp girl manzi. Eish, anajua vile babake anapenda, anajua vile dada anapenda, anajua kuwapimanisha. Eish, huyu mtoto ni very sharp. Mimi hata nimeondokea hii maneno. Hamtawahi nisikia nikiongelelea hii maneno. We, huyu mtoto wachaneni na yeye. Kama hukukuwa kwa live yake, endeni kwa TikTok mtafute, kuna recordings. Watu walirecord. Eish, mtoto anasema msinitumie hizo macoins zenu, niko na pesa mimi. Eish. Eish, I pity those who were sending roses and other stuffs. Eish. Anyway guys, what do you think? Kanyari achukue watoto ama waendelee tu kukaa na chiwawa? Anyway,